Karibu katika neno la Mungu la asubuhi, ukiletewa naye Anderson Thuva ndani ya Biblia Nuru ya Kweli TV. Hakikisha una subscribe ili uendelee kubarikiwa zaidi kila siku.
Amen, amen, amen. Aya, sawa sawa, tutaenda kujifundisha wazo fupi, alafu tukaweze kuingia kwenye maombi. Na wazo letu tutalitoa kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 ambayo inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Huyu ni Mungu ambaye anazungumza na watu wake Israeli ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Kwa hivyo Mungu amejumlisha vitu viwili, kunyenyekea na kuomba. Watu wanapokuwa wenye kumwomba Mungu, Mungu hapa anatuonyesha ya kwamba wanahitaji wawe na unyenyekevu, kwa sababu watu wengi mara nyingi hukosea wakati wanapoomba. Unakuta watu wanaomba pasipo kunyenyekea mbele za Mungu, lakini Mungu anatuambia asubuhi ya leo kwamba kama tunaomba mbele zake, basi tunatakiwa tukawe watu wenye kunyenyekea. Kabla ya kuendelea katika kifungu hiki, kabla ya kuendelea kumaliza kukielezea, ningependa tukaweze kuangalia Yesu anasema nini wakati watu wanapokuwa wanamuomba Mungu, kwa sababu ukitembea katika makanisa ya Sunday utakuta ya kwamba watu wanaomba pasipo kunyenyekea. Unakuta ya kwamba wanaomba hali wamesimama katika sehemu hizo wanazodai ya kwamba ni za ibada. Unakuta ya kwamba wanaomba huku wamesimama, lakini tunataka kuangalia Yesu mwenyewe anatuambia nini kuhusu masuala ya kuomba, kwa sababu kule tumeona ya kwamba maombi yanachanganywa ama maombi yanahitajika yawe pamoja na unyenyekevu. Kwa hivyo tunataka kuangalia Yesu anatuambia kitu gani wakati sisi tunaomba mbele za Mungu. Tunasoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 5 ambao Yesu anasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi Na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Yesu anasema ya kwamba watu wake, watu ambao wameitwa na Mungu, wanapaswa wakati wanaposali wakaweze kusali hali wamenyenyekea. Yaani kupiga magoti ni ishara mojawapo ya kunyenyekea. Lakini ukiangalia makanisa mengi unakuta wakati wa maombi inakuwa kama ni fujo, inakuwa kama ni vurugu, inakuwa kama ni vita. Nakuta wengine wanaomba wakipiga makelele kana kwamba Mungu ni kiziwi. Lakini Mungu anasema hata tunapoomba tuingie, ama Yesu Mungu kupitia mwanawe Yesu Kristo anatuambia kwamba hii mstari wa 6 anasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa hivyo Mungu yeye anasikia hata maombi ya siri. Unaweza kuwa unaomba lakini hata ukawa mdomo wako hautafunguka, lakini bado Mungu akasikia kile ambacho unakiomba hata ndani ya moyo. Kwa hivyo Yesu akisema ya kwamba tunapoomba tusipayuke payuke, tusipayuke payuke. Mstari wa 7 inasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa hivyo maombi ambayo ni ya kunyenyekea ni maombi ambayo ni ya utulivu, maombi ambayo ni ya heshima. Kama vile wewe unavyoweza ama usivyoweza kuenda kwa rais na kumuomba akutengenezee chochote kwa hali ya fujo. Kama kwa rais unakosa kuenda na fujo, basi kwa Mungu pia inahitajika ya kwamba wale ambao wanaenda mbele zake kwa ajili ya kumwelezea mahitaji yao wakaweze kuenda na unyenyekevu, wakaweze kuwa na unyenyekevu katika ile hali ya kumuomba mahitaji yao. Kwa hivyo hapa tumejifunza ya kwamba maombi yanachanganyika na unyenyekevu. Wakati tunaomba mbele za Mungu tunapaswa kuwa wanyenyekevu, na ishara mojawapo inayoashiria ya kwamba mtu ana unyenyekevu wakati anaomba ni pale ambapo atapiga magoti, ni pale ambapo ataomba kwa utulivu pasipo kupayuka payuka. Tena ni pale ambapo mtu atakuwa na maneno machache, kwa sababu watu wengi wanafikiri ya kwamba ili Mungu asikie maombi yao na waombe muda mrefu. Nakuta mtu anaomba karibu alisali zima na anajirudia rudia tu. Nasema Baba nipe mkate. Sasa anaomba Baba nipe mkate, sasa anarudia rudia we mpaka linaisha. Akitoka hapo anasema ya kwamba amemwomba Mungu. Lakini kumbe hakuna chochote ambacho amekiomba, hakuna chochote ambacho Mungu amemuelewa. Kwa sababu gani? Ametumia lisali zima, lakini amezunguka hapo tu, amezunguka hapo. Mkate, Mungu, mkate, naomba mkate. Sasa anajirudia tu hapo. Kwa hivyo tunatakikana ya kwamba tukaweze kuwa na maneno machache, maneno yetu yawe na mpangilio mzuri wakati tunayawasilisha mbele za Mungu. Ndio maana hata Yesu akawafundisha wanafunzi wake kusali hapa Kwenye mstari kwenye hii mstari wa 9, hii 6:9, Yesu anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na hayo yote ambayo yanaendelea kusema hapa chini. Kwa hivyo Yesu aliwapa utaratibu wanafunzi wake wa jinsi ya vile wanavyotakikana kumwomba Mungu. Huu ni mpangilio ambao Yesu aliwapatia wanafunzi wake. Kwa hivyo sisi wakati kama tunamuomba Mungu, tunahitajika ya kwamba tukaweze kuomba katika mpangilio mzuri. Si lazima uombe lisaa zima ndio useme ya kwamba Mungu amenisikia, ama si lazima uombe huku unarusha mateke ndio useme Mungu ananisikia. Lakini tunaomba kwa muda mfupi na maombi yetu yanakuwa katika hali nzuri, yanapangiliwa katika hali nzuri kama vile Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake. Sasa ni kitu gani ambacho kitatokea wakati sisi tutaomba mbele za Mungu katika hali ya kunyenyekea? Mungu anasema ya kwamba, anaendelea kusema kile kitabu cha Mwanzo cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 inaendelea kusema ya kwamba ngoje nianze. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa wakati mwingine ambapo watu hukosea ni pale ambapo wanamwomba Mungu alafu sasa kuna mambo mengine ambayo wanayafanya kinyume naye. Unakuta mtu anaenda mbele za Mungu anamwomba Mungu, lakini sasa kuna uovu fulani ambao hataki kuuacha. Unakuta ya kwamba ni mtu ambaye bado kuna tabia fulani ambazo anazifanya ambazo Mungu katika maandiko yake amezikataza, na anaenda mbele za Mungu na hakumbuki hayo ambayo anayatenda kinyume na Mungu na kumwomba Mungu ya kwamba akaweze kumsamehe. Hapa tunaambiwa ya kwamba tunapaswa kuziacha njia zetu mbaya wakati kama tunamuomba Mungu, ili Mungu akaweze kusikia maombi yetu, kujibu maombi yetu, basi tunahitajika ya kwamba tukaweze kujiweka watakatifu, tukaweze kuwa safi mbele zake, ndipo maombi yetu yakaweze kumfikia. Ndipo maombi yetu yakaweze kumfikia. Kuna mahali Yesu anafundisha, anasema ya kwamba sijui anasema nini, yani ni kwamba wakati kama tunahitaji kuomba Mungu, basi tunapaswa kwanza tukaweze kuyaweka maneno yake ndani yetu. Kwa hivyo Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hivyo inamaanisha neno la Mungu likikaa ndani yetu, hilo neno ndilo ambalo litatufanya sisi tukaweze kuziacha zile njia mbaya ambazo hazimpendezi Mungu. Na kwa sababu hiyo ya kwamba neno litatufanya tuache njia zetu mbaya, basi tunapoelekea katika kuomba mbele za Mungu, basi inakuwa rahisi Mungu kujibu maombi yetu. Kwa hivyo mimi kufikia hapo nasema neno ni tamu kweli, lakini according to the time inabidi niachie hapo ili tukaweze kuomba na tukaweze kuachana. Kwa hivyo Evelyn, mimi nimefikia mwisho. Wazo ilikuwa ni hilo. Acha Mungu azidi kutubariki sote.